Kumbuka nyinyi waandishi wa habari tumefanya nanyi kazi takribani miaka karibia 6. Kwa leo hii ningependa kutoa ahadi tu kwamba uongozi wetu ulioko madarakani utashirikiana nanyi kwa kiasi kikubwa. Tumeshirikiana mara nyingi kujenga taasisi kama Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Naamini na wakati huu tena tutashirikiana kujenga taasisi hii kubwa katika Afrika na ina historia kubwa katika Afrika na Afrika Mashariki. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba milango iko wazi kwa ajili ya kuijenga Yanga yetu, kuipublicize iweze kufahamika zaidi, logo au brand ya Yanga tuweze tukainyanyua. Hivyo basi ningependa niseme kwamba tutatoa ushirikiano sisi kama viongozi pamoja na secretariat ili kuona kwamba taarifa zinakuwa zinapatikana. Tumekuwa tukiona katika baadhi ya magazeti au mitandao whatever kwamba wakati mwingine taarifa zinakuwa sio sahihi. Kwa hiyo tungependa kwamba mnapoona kwamba kuna kitu fulani, basi kabla hakijatangazwa hakijaandikwa, basi sisi tutakuwa tuko tayari kuweza kukitolea ufafanuzi ili kinapokwenda kwenye sehemu mbalimbali basi kiwe kiko clear, tutoe taarifa ambayo inakuwa inajenga na inasaidia kuweza kuelimisha jamii. Kwa hiyo ilikuwa ni yangu hayo machache, na pia kuwashukuru waandishi wa habari, tumefanya kazi pamoja na tumerudi nyumbani tena tufanye kazi pamoja.
Tuna masuala matatu tu ambayo leo tunataka tuongee na press. Moja ni masuala ya tuna event tarehe 18 mwezi wa 5 hapa hoteli ya Serena. Lengo la shughuli hiyo tarehe 18 ambayo ni Jumamosi ni kukutana na wachezaji, kuwafuturisha wachezaji, kama dhumuni kubwa ni kujaribu kuwashukuru kwa jitihada kubwa wao na benchi la ufundi kwa kazi kubwa ambayo wameifanya mpaka leo kwenye ligi kuu pamoja na kombe la FA. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba wanastahili pongezi na wanastahili kukutana na uongozi. Kwa hiyo kamati ya utendaji mpya pamoja na kamati ya hamasa tumeamua kuwa na shughuli hiyo ya kuwafundisha wachezaji kwa ajili ya lengo la kuwapongeza kwa kazi kubwa waliyofanya wao kama wachezaji pamoja na benchi lile la ufundi. Kwa hiyo shughuli itafanyika pale Serena tarehe 18 kuanzia saa 12 jioni. Tutakuwa na wadau mbalimbali ukiacha wachezaji, wajumbe kamati ya hamasa, wajumbe kamati ya utendaji, lakini pia tutakuwa na wadau muhimu wa Yanga ambao tutawaalika, ambao kwa namna moja au nyingine wao sio viongozi lakini wanaisaidia klabu. Tunaona kwamba pia ni muda mwafaka na wao tuwatambue, tuwashukuru. Kwa hiyo shughuli ya tarehe 18 kubwa zaidi ni kufuturisha, kuwapa pongezi wachezaji na benchi la ufundi kwa performance ambayo wameifanya mwaka huu wakati wa ligi, lakini la pili pia kuwatambulisha wale wachezaji kwa benchi kamati mpya ya utendaji rasmi, lakini pia na sisi kama pamoja na kamati ya hamasa kuwashukuru wadau wengine nje ya kamati yao, nje ya kamati ya utendaji na nje ya wachezaji. Kuna wengine nyuma ya pazia ambao wamesaidia klabu kufikia pale ilipo. Kuna wao tawaita tuwashukuru. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa yetu ya kwanza ya muhimu. Lakini la pili, mnafahamu tunaendelea na utaratibu ule wa kuchangia. Hii ni klabu ya wananchi, michango bado ipo na michango itaendelea kuwepo. Kwa lingine la pili muhimu ni kwamba tunapanga kuwa na ile harambee kubwa kwa mkoa wa Dar es Salaam ambayo tutakuwa kama vile tunakwenda kwenye lengo lile kubwa la kuchangia, kama ni kilele cha kuchangia pesa kwa ajili ya benchi la ufundi kuweza kupata kikosi imara kwa ajili ya msimu ujao. Kwa zoezi lile sasa tumeamua tulifanya baada ya siku ya Idi. Na sababu ni rahisi tu kwamba Watanzania wengi wako kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaona ni vyema, umoja ni nguvu. Ukianza kufanya hiyo shughuli ya harambee kubwa hatutaifikia kama baadhi ya Watanzania wenzetu watoka kwenye shughuli za mfungo. Kwa hiyo tumeahirisha, tusogeze muda. Baada ya mfungo mwezi mtukufu wa Ramadhani tutatafuta tarehe ili tuweze kuwa na ile harambee kubwa, na lengo ni lile lile kwenye makundi yale ya WhatsApp, makundi ya wanayochangia kupitia zile kadi, wanaochangia kupitia Tigo na Voda. Lengo kubwa ni klabu kuwa na pesa ya kutosha usajili ambayo benchi la ufundi watakabidhiwa kwa ajili ya kujenga kikosi imara na cha ushindani kwa ajili ya msimu unaokuja. Kwa hiyo pamoja na haya yote, uongozi wa klabu na kamati ya hamasa kwa pamoja tunaomba wanayanga wote waendelee kuichangia klabu yao. Kuna taarifa ambazo zinapotosha kwamba tumepata mfadhili, tumepata mwekezaji. Mimi kama mwenyekiti wa klabu nasema hatujapata mwekezaji wala mfadhili na wala hatujaahidiwa chochote na mtu yeyote.
Kwa hiyo wanachama wale wa Yanga wasikatishwe tamaa au kupata imani kwamba sasa tumeshapata mwekezaji ataleta pesa, si tuchangie. Hapana, hatuna mkataba wowote, hatuna mazungumzo yoyote na mtu yeyote, na najua wenye dhamira hiyo wapo, lakini taratibu hizo hatujafikiwa. Kwa hiyo tuendelee kuchangia, hakuna pesa ambayo tumeahidiwa wala tujaanza mazungumzo yoyote rasmi ya kuomba usaidizi. Tutaomba ndio, tutafanya mazungumzo ndio, lakini sasa bado. Lakini wananchi waendelee kuchangia kama vile ambavyo walikuwa wameanza kuhamasika kwa njia zote zile, njia za simu, makundi ya WhatsApp, makundi ya Facebook na zile kadi ambazo kamati ya hamasa ilichangia kule kwa mikoa na wadau mbalimbali. Lakini la mwisho nitaka tu niseme tumeongeza wajumbe wawili wa kamati ya utendaji. Ile tarehe 5 tulipata wajumbe wale 8, lakini kuna nafasi ya kuongeza baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji ambao ni wateule. Kwa hiyo majina mawili sasa tumeshapitisha na nitatangaza rasmi leo. Hao watajiunga kwenye kamati ya utendaji ya klabu. Wa kwanza ni Dr. Athumani Kihamia, huyu ni mkurugenzi wa uchaguzi, na wa pili ni bwana Richard Shija Richard, yeye meneja wa TRA. Kwa hiyo kwa sasa tumeongeza watu wawili, kuanzia hiyo Jumamosi watakuwa rasmi ni wajumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga. Tunaendelea na mchakato wa kuongeza wajumbe wengine, lakini kwa sasa tumeanza na hao wawili, Dr. Athumani Kihamia na Richard Shija Richard, nadhani wote mnafahamu. Baada ya kusema hayo, nadhani niishie hapo. Kama kutokana na maswali basi karibuni. Ile usajili ni kweli ligi inakwenda ukingoni na swala la usajili ni swala lazima. Kwa hiyo mipango hiyo yote tumemwachia Mwalimu Zahera na benchi lake la ufundi, na tumekubaliana ya juma lijalo tutakaa tutaongea na benchi la ufundi, wao wana mapendekezo yepi na wamemwona nani wapi. Kwa nataka tuachie wao ile mandate yote ya usajili, lakini wiki juma lijalo tuna kikao kati ya kamati ya utendaji pamoja na benchi la ufundi. Kwa hiyo hilo lipo na lazima tulifanya, kwa sababu ni lazima tuimarishe kikosi, ni lazima tumpe nafasi mwalimu. Kwa hiyo hilo tumeshakubaliana naye kwamba wiki ijayo tunakutana naye, atatupa yote ambayo anadhani kwamba anataka uongozi ufahamu. Hilo la kwanza, naomba nimwachie mashauri hapo.
Mimi yangu ni mawili kama sio matatu. Mimi kwa majukumu ambayo mimi ni mtendaji, kwa maana ya kwenye ile kamati yetu ya hamasa, kikubwa ambacho nitaka kusema cha kwanza ni kuwashukuru wanayanga. Nawashukuru sana wanayanga kwa kweli kwa namna ambavyo wanaendelea kuichangia klabu yetu, kwa sababu mimi ni mhusika mkuu wa mapokeo ya kile ambacho tunakipata kutoka kwa wanayanga. Wanayanga wanajinyima, wapo watu wanatoa mpaka 1000 zao. Kwa kweli ni jambo ambalo kwangu mimi binafsi na kamati nzima ni jambo ambalo ni la kujivunia, na tumeamini kwamba kumbe Yanga inao watu wa kuweza kuifanya Yanga isimame. Jambo la pili, napenda kushukuru sana ushirikiano wa vyombo vya habari. Kwa kweli imekuwa nyakati zote, kwa sababu tusingeweza kuwa tunapata hizi fedha ambazo tunazipata kutoka mikononi mwa watu ambao wako mbali. Tunapata fedha kutoka mbali zaidi, sijui Katavi, Tandahimba, wapi, lakini ni through hizi media campaigns. Bila media obvious sisi zoezi letu haliwezi kufanikiwa. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kwa kweli, kwa dhati kabisa, kwamba tunazishukuru sana media zote, zile visual pamoja na audio na zile za kuandika. La mwisho kabisa ambalo ni la tatu, nishukuru sana kamati ya utendaji chini ya mwenyekiti.
Okay, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, share pamoja na kucomment Alama Online TV kupitia YouTube, lakini pia unatupata kupitia Instagram @AlamaOnline. Ciao, next time.